Balaa linaendelea.
Balaa litaendelea.
Baraka alianzisha nani? Engineer Hersi Ali Saidi.
Engineer Hersi.
Kachinjwa ngamia Jangwani. Nimemuona. Nimemuona. Baada ya Engineer Hersi huyu.
Dr. O.
Huyu ndo mbaya wao sasa wa leo.
Baada ya Engineer Dr. O.
Huyu Dr. O ndo kachinja ngamia leo.
Bwana, connection ya ngamia wewe hapo umeipata wapi?
Dr. O na roho mbaya.
Kwa engineer. Kwa engineer.
Kwa sababu masimango yameanza kwenye parade, lakini sasa hivi nimeona kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, na leo tupo wapi?
Mtaa kwa mtaa kusinza kwa Dr.
Sinza.
O, mtu hatari.
Yes.
Huyu ndo mbaya wenu. Kando kachinja ngamia leo. Wanayanga tunajifaragua.
Wewe ile misupu umeiona?
Dr. O. Dr. O, unatisha kaka.
Yes. Shukran sana.
Nini kimekufurahisha mpaka Yanga sisi leo tunakula misupu tu leo?
Issue sio kunifurahisha. Mi niliwaza vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Naam.
Niliwaza nafsi yangu kufurahi, jambo la kwanza.
Ndio.
Niliwaza marafiki zangu kwa maana mashabiki wenzangu kufurahi, na niliwaza kufanya kitu kwa ajili ya klabu na yenyewe ifurahi.
Eba sikiliza. Mawazo ya Dr. O, Mangungu ana, Mo Dewji ana, kwa sababu kawaza kwanza yeye kufurahi. Wewe unadhani Mohamed Dewji sasa anafurahi?
Aipate wapi?
Kwa hiyo mawazo hayo hana.
Wewe kukosa ubingwa tu vile ndevu kasa kashaanza kuzeeka.
Mangungu anawaza hivyo.
Sawa, Magugu anaweza.
Haya, wazo la tatu anasema na marafiki kufurahi. Yaani huyu anaweza kuwaza hadi wanachama wa Yanga kufurahi. Hivi Simba wale watu wao wanaye kiongozi mwenye mawazo hayo? Dr. O unatisha, unaweza kuiongoza Simba. Tuendelee.
Yes, kwa hiyo niliwaza hivyo vitu vitatu, lakini pia kubwa ambalo mwaka huu limekuwa la tofauti na limenifurahisha zaidi ni uongozi wa Yanga kutupa watu wa kututengenezea kadi za wanachama hai hapa hapa.
Safi.
Bas, limekwisha.
Bas. Bas.
Kadi za wanachama hapa hapa.
Kadi za wanachama hapa hapa kwenye event yetu. Kwa hiyo mtu akija hapa, kigezo cha kupata huduma za hapa ndani bure zote ni kuwa na kadi ya wanachama hai wa Yanga.
Bwana, hiyo akili kubwa sana Dr. O, akili kubwa sana sisi
Sisi hao
Yes.
hapa.
wajeuri.
Wanatuona kama wanashangilia tu wanakunywa, kumbe Pacome anatokea wapi?
Wanachama hai. Yes.
Humu ndani.
Kwa hiyo furaha yetu tunairudisha kwenye klabu kwa mtindo huo.
Ehe.
Kwa hiyo mimi ni mwanachama hai, nyinyi ni wanachama hai.
Safi kabisa. Congratulations.
Ndio.
Tunatakiwa msimu huu tutengeneze wanachama hai wa Yanga wengi kuliko msimu mwingine wowote ule ambao umepaswa kutokea. Hilo ndo tumelianza leo sasa.
Asante.
Na hiyo ndio harakati yetu ya huu msimu wote. Nategemea hata uongozi wa Yanga utaona grafu inavyopanda ya wanachama hai wa Yanga. Kwa matukio kama haya, hili sio moja, hatuishii hapa. Tunataka klabu iwe na wanachama wengi ambao ni hai, sio tu mashabiki. Hiyo ndio furaha yetu tunayoirudisha kwa klabu.
Bwana au
Mtu anaweza akajiuliza kwamba wanachama hai huko au akiingia hapa pia hilo swala limeisha.
Yes. Sasa hapa unajua kumekuwa na namna tatu zinafanyika kwa wakati mmoja. Namna ya kwanza, kuna watu hawana kabisa kadi ya wanachama hai wa Yanga. Kwa hiyo inawezekana hakujua pa kuipata, inawezekana hakuwa anaweza kupata kwa wakati mfupi kama hivi inavyofanyika.
safi.
Kwenye hili tukio anaingia na anapata hapa hapa na anatoka nayo. Hilo la kwanza.
Safi kabisa.
La pili ambalo linafanyika hapa ni kwamba inawezekana una kadi ya wanachama wa Yanga haukuilipia. Kwa hiyo tukio letu pia tunashawishi watu ambao ni wanachama hai wa Yanga, labda msimu huu hawajalipia bado, basi hapa leo hii wanalipia.
Alipe hapa hapa.
Umenielewa? Kwa hiyo haya yote yanafanyika kwa sababu tunataka kurudisha in return kwenye klabu yetu, waone hivi vitu vinawezekana. Kwa hiyo unapata kadi, unalipia kadi, lakini pia hata kama ulikuwa unahangaika wapi utapata, hapa unapata kadi na huduma hapa unahudumiwa free kwa kupata kwako kadi.
Akili kubwa sana.
Yaani hivi elewa.
Hiyo ndo akili ya
Dr. O alivyo hatari. Kadi ya Yanga ni shilingi 29,000 unaipata. Lakini ukiingia hapa ndani hiyo 29,000 ambayo unapata kadi, ukifika hapa unahudumiwa vinywaji vyenye thamani ya shilingi 30,000 na unakunywa supu na chakula, nyama zipo, mbuzi sijui kuku bure.
na supu.
Una enjoy starehe ya Yanga ya ubingwa ukiwa umetoa shilingi 29,000 tu kulipia kadi. Na kama mimi niliotoka nyumbani nimelipa tangu tarehe 1 mwezi wa 7. Maana yake mimi nimekuja hapa leo na kula bata kupitia kadi yangu.
Yes.
Ukumbuke hiyo kadi ya Yanga, ukiumwa Aga Khan una asilimia zako. Ukienda GSM Mall, ukienda una asilimia 15.
Unataka kusafiri na ndege.
Una asilimia zako ya Tanzania. Sijui unaenda wapi?
Hii ndo Young Africans.
Sasa Yanga kadi tu na bado inamsajili Pacome na inamlipa Aziz Ki.
Na inamleta kocha wetu mpya wa
Usimtaje huyo, ndo usimtaje. Acha si kama watu wanamleta Ibenge sitaleta nani? Pep Guardiola wa Ujerumani. Endelea kaka dokta, unatisha.
Yes. Kwa hiyo kubwa kwenye event yetu na ambalo limefanyika tofauti na miaka yote ni kurudisha fadhila kwenye klabu.
Muda mwingine wote huwa tunajipongeza sisi.
Kwa maana Dr. Ho hii sio ya kwanza.
Yes, tushakuwa tunafanya, lakini nilikuja kugundua kwamba nyakati zote tunafanya tunajipongeza sisi.
Voter.
Tunasahau kwamba hii klabu ndio inafanya sisi tufurahi. Kwa hiyo sasa nguvu ni moja, na mimi kwa nguvu zangu zote nataka huu ndio uwe mwaka ambao Yanga itavunja rekodi kwa kuwa na wanachama hai wengi kuliko ilivyowahi kutokea.
Kifupi kwamba mnatengeneza furaha yenu ya msimu ujao.
Yeah.
Yes, unajua wale kule wanafanya, sisi tunafurahi.
Perfect.
Nguvu yao sisi tunafurahi. Sasa inatakiwa na waone kwamba hata sisi ile furaha ambayo wanatupa tunairudisha kwao. Yes, tunatengeneza Yanga kubwa na imara. Yes.
Kuna roho mbaya
Eh bwana,
Sasa kutuibia siri
huo.
tumpe nini Simba mwaka mmoja Yongo?
Huyu faida kwa Yanga.
Ah basi sawa.
Abakie Simba atakao apelekee mataira wanaokota makopo. Ndio viongozi wanaowafaulu.
Kuongoza rais.
Anaendelea kwa Yanga.
Yes.
mpaka mmeanza mpaka na mpaka muda huu mmepenyezeshewa kwamba tayari tarakimu zishazidi 3 za wanachama waliojiandikisha.
Ndio. Ndio. Yes. Toka tumeanza hapa saa 11 kamili. Lakini mpaka sasa hivi tuna zaidi ya wanachama kama 100 na kitu ambao wanaendelea. Na nafikiri unaona jamaa wako busy kule wanaendelea kuandikisha wanachama.
Sana.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunapokea wanachama wote na lengo letu ni lile lile. Sio tu hii leo. Hizi event tutaziandaa kwa mitindo tofauti, lakini lengo kubwa la hizi event, pamoja na kwamba tunafurahia timu yetu inachokifanya, lakini tunataka kurudisha fadhila kwa klabu yetu ya Yanga.
Baada ya msimu mzima pilika pilika, sasa mnajipongeza
Yes, I say hiki kitu ambacho kimefanywa, kwanza ni idea ya rais wetu Engineer Hersi. Ukiwa na kiongozi ambaye ana future nzuri, inaambukiza kushuka chini kwa viongozi ambao wapo, lakini pia hadi kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia kwa watu kama hawa kina Dr. Ho ambao wameamua kutoa mchango kwa namna moja na namna nyingine. Unajua kuna kuwapelekea ujumbe wanachama kwa lugha nyepesi. Kwa mfano leo ni weekend, ni weekend ndefu kwa sababu kesho ni Sabasaba, watu wana enjoy. Kwa hiyo mtu anapiga hesabu, nikienda labda bar, nikatoa labda 20,000 30,000 yangu nikanunua bia kadhaa, lakini katika ile bia kumbe naweza nikatoa nikajiunga na kadi ya wanachama kwa pesa ile ile, lakini bado nikapata kadi. Kwa hiyo ni akili kubwa zaidi ambayo imeweza kufanywa na Dr. Ho. Kwa hiyo mimi binafsi nimpongeze kwa namna ambavyo wameweza kufanya, lakini pia hii ni chachu ya maendeleo ya timu yetu, kwa sababu yote yanafanywa haya kwa sababu tuna matokeo mazuri. Umeona hamasa, na wanasema katika wakati ambao unaona timu inafanya vizuri ndio wakati ambao wa kuweka mashabiki pamoja ili kupeleka ujumbe uweze kufika mbali. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni kitu kizuri. Umeona nimefika, kumewekwa vizuri, tumeambiwa kuna ofa, ukijiunga si kuna bia 10, mara kuna supu, mara kuna nini. Yaani ukituangalia kwa mbali unaweza kusema kama Yanga tunalinga vile, lakini unavyozidi kusogea karibu ni kweli tunalinga kwa sababu tuna timu nzuri.
bana. Sambamba na hili kuna mambo ya usajili sajili, Azam ameshusha kocha.
Yes.
Nyie kwenu kwa unavyoona mtafanya balaa gani msimu?
Huu kwanza ndo wakati ambao ukiwaacha Yanga, timu nyingine zilizobaki zile 15 za ligi kuu, ndo wakati ambao kila shabiki wake ana enjoy. Ikishafika wakati wa usajili, kila shabiki labda upande wa Simba, Azam, ndio umeona sasa hivi tuna Ibenge, si kuna nani, kuna nani, wanafurahi. Ligi ikianza, furaha yote inaenda kwa Yanga kwa sababu sisi tushajenga standard ambayo iko vizuri. Siwezi sema nani atakuja, lakini ukiangalia timu ya Yanga wanaenda kuboresha maeneo yao kadhaa. Yaani sisi hatuanzi upya. Kuna watu wamesajili wachezaji 15, ni ngumu kusajili wachezaji 15 afu ukafanikiwa. Alafu tena msimu unaisha unafukuza 12, unaleta wengine 17. Yaani kama unafanya mark time, wewe kwa watu wa jeshini wanaelewa kufanya mark time. Lakini Yanga wanaboresha tu kwa sababu ukiangalia kikosi chake kwamba Pacome ataendelea kubaki, labda kuna Chama, kuna nani, alafu unaongezewa nyama nyama kidogo. Yaani Yanga anachoenda kufanya kwenye usajili huu ni kuongeza ndimu kwenye kachumbari.
Ingekuwa kiatu wewe unakipiga polish tu, wenzako wanaenda kuhangaika kununua kiatu kama cha kwako.
Yes. Kununua kipya wakati sisi kisha tumekivaa na kimetosheka na tunaendelea kuwa nacho. Kwa hiyo wategemee na wanajua Yanga wakienda kusajili wanasajili watu kweli kweli. Sisi tumeondoka kwenye ule janja janja. Labda nikwambie ndugu yangu, msimu wa nyuma kipindi wakati bakuli tulikuwa tunaokota okota wachezaji, lakini tunashukuru Mungu udhamini wa GSM umekuja na Rais Engineer Hersi ambaye ni rais ambaye kwanza amecheza mpira, ni mshabiki wa Yanga, lakini ameamua kuwekeza kweli kweli. Umeona maendeleo makubwa. Na juzi usiku wa kuamkia leo alikuwa Morocco na ameenda kuomba akiwa kama ni mwenyekiti wa vilabu vya Afrika kwamba hatua ya awali, zamani kwa hamna Kitu upewi chochote, lakini sasa hivi hatua ya awali unapata dola za Kimarekani 100,000. Msimu uliopita ilikuwa ni 50,000, kwa anaongoza. Kwa hiyo hiyo 100,000 wanaenda kupata timu nyingine ambazo haziongozwi na yeye. Kwa hiyo ni fahari kwa kiongozi kama huyo. Kwa hiyo umeona anapigania maendeleo si tu ya Yanga, anapigania hata maendeleo ya vilabu vingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunatakiwa tumheshimu, lakini kwa sisi mashabiki wa Yanga tuna imani naye kubwa. Tunategemea tuliambiwa pale Zanzibar Ronaldinho anaenda kumtambulisha Ronaldinho mwingine wa klabu ya Yanga. Sijui atakuwa ni mchezaji gani, lakini tunategemea kuona mazuri. Sasa hivi ni tetesi nyingi sana, lakini niwaambie tu kama kweli ni shabiki wa Yanga, ukiwa na kadi yako wanachama, lipia app ya Yanga, usajili rasmi utakuja pale. Sasa hivi kila mchezaji mzuri utaambiwa anaenda Yanga. Nimeona juzi baadhi ya mchezaji kama Rodrigo, naona kuna mtu kaandika eti Rodrigo anakuja Tanzania Yanga. Umeona Kilimanjaro na Serengeti amekuja mchezaji kutoka Spain, Ulaya, anaenda Yanga, usijua. Lakini sasa hivi vitu vizuri vinahusishwa na Yanga. Kwa hiyo ni fahari kwetu sisi mashabiki na tunaona ni vitu vizuri zaidi.